Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasema anna rajula ata nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fakala, akamwambia ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni asabtu dhanban adhima, kwa hakika mimi nimefanya dhambi kubwa. Fahali min tauba, je, mimi ninayo toba? Kuna jambo ambalo nikilifanya mimi nitakuwa nimetubia? Qala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, hal laka min ummi, je, wewe unaye mama? Qala, akasema yule bwana, la, mimi sina. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hal laka min khalati, je, wewe unaye mama mdogo au mama mkubwa? Qala naam, yule bwana akasema ndiyo ninaye. Qala fabirraha, mfanyie wema. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ina mafundisho makubwa sana. Ni kwamba hii inaonyesha namna gani uzito wa mama mkubwa au mama mdogo juu yetu. Yaani nafasi ya mama mdogo au mama mkubwa kwako wewe ni sawa sawa na mamako aliyekuzaa. Kwa hivyo unapomfanyia wema mzazi wako huyu, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaiweka ni sababu ya kukufutia madhambi yako uliyoyafanya, kama ambavyo bwana huyu amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimefanya dhambi, je, mimi nina toba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, unaye mama? Huyu ni mtu aliyempa nafasi ya kwanza kwamba ikiwa unaye mama, maanake ukamfanyie mambo mazuri mama yako, hii inaweza kuwa sababu ya wewe kusamehewa. Aliposema sina, labda mimi mamangu amekufa, akamwambia unaye khalati, yani khalati ni mama mkubwa au mama mdogo. Akamwambia basi kama unaye, nenda kamfanyie wema huyu. Kwa kumfanyia wema huyu inaweza kuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukusamehe madhambi yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwafanyia wema wazazi wetu wote, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.